Neno la Mungu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa wakati huu. Baba, tuko katika kutafakari neno lako. Tufundishe neno lako Baba wakati huu. Baba, tukajua mapenzi yako katika maisha yetu. Jina la Yesu Kristo, amen. Tasoma kutoka kitabu cha Waamuzi mstari wa 6 kuanzia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 11 hadi ule wa 16. Waamuzi 6:11 hadi 16. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni aliyokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Bwana akamtazama akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Neno la Bwana linaongea juu ya mwanamume mmoja Gideoni aliyekuwa mwamuzi katika kabila la Israeli. Wakati huu Wamidiani walikuwa wamekuwa tisho kwa Israeli. Na tunaona kwamba Mungu anamuita Gideoni, anamwambia nenda kaokoe Israeli. Kisha Gideoni anashangaa kwa namna gani kwa muda mwingi wamekuwa wakiteseka na yule Bwana aliyekuwa akitajwa na baba zao hawangeweza kumuona. Sisi siku ya leo, mimi na wewe tuko na sababu ya kuishi chini ya jua. Tuko na kazi ambayo Mungu ametuachia, na ndani yetu Bwana ametuwekelea mambo makuu. Ndani yetu Bwana ametuwekelea kazi njema. Ndani yetu Bwana ametupatia vipawa kwa ajili ya kazi zake. Siku hii ya leo unazo sababu nyingi kwa nini usifanye ile kazi ya Mungu. Mfano wa Gideoni, alisema wao katika mbari yao walikuwa maskini zaidi, tena alikuwa mdogo katika familia yake, lakini Mungu anamtia moyo na kumwambia kwamba mimi niko pamoja nawe, nenda kuokoa Israeli. Kuna sababu nyingi ambazo unaweza zitaja ili kuleta kutofanya kazi ya Mungu. Kwa sema wewe ni maskini, wewe ni mdogo sana, wewe bado ni mchanga, ama kuna mambo siwezi fanya kwa sababu labda mimi ni mzee sana, ama hata kuna yale magonjwa ya kufisha, ama kwa lugha nyingine terminal illness. Hiyo ni sababu tosha kufanya wewe usifanye jambo, usifanye kile ambacho Mungu amekuitia katika ulimwengu huu. Lakini Mungu anasema mimi niko pamoja nawe. Inuka uangaze, simama imara, jitie nguvu, Bwana yuko nawe. Kisha utaweza kupata kutimiza ile kazi ambayo Mungu amekupa. Tuwache wapendwa kujisikitikia. Mara nyingi tunakosa kufanya jambo, tunakosa kuinuka kwa sababu ya uoga. Hutaki kujaribu. Lakini siku ya leo nakwambia take challenge.
Unaposema kwamba nataka kuwa salama kwa kuketi katika nyumba, kutosema jambo ili usianguke ama kujifanya usije ukashindwa, basi utapata mwisho wa siku kwamba umepoteza. Jaribu uanguke, jaribu uanguke, lakini hata mara ya tatu utaweza kuinuka. Kisha katika kufanya makosa unajifunza jinsi ya kujiimarisha katika kipawa chako. Asante.